Surprise.
Wow, karibuni jamani. Mmenikuta niko nahudumia dakika moja, lakini subiri kwanza niwahudumie wanangu.
Asante.
Karibu pilau. Leo pilau nyama dogo, pilau nyama. Pilau nyama nyingine moja haraka sana wewe. Pasta haraka mambo.
Poa, mzima?
Uko?
Nipo.
Unajua kwenye TV unaonekanaga mnene. Kumbe ndio ulivyo.
Diet kidogo. Ila nataka leo.
Ah, nimependa. Alafu nimependa pia design ya jeans. Hebu rudi nyuma kidogo. Ah, umetisha sana, umetisha sana. Yaani una mshikaki mmoja kwa pigo hilo.
Asante.
Ngoja nihudumie dakika moja alafu tupige story.
Ah.
Ah.
Mbili tatu. Sitachukua muda wako sana.
Kweli eh?
Kweli kabisa.
Hamna shida, mimi namalizia tu hapa vitu viwili vitatu vya kuviandika hapa.
Tunafanya, hatufanyi fanyi, tunafanya kazi. Mungu akupe roho mbaya, umeipandikiza za kichwa chako, pasipoti, uwezo wako ndo visa. Tuna viburi eh? Tuna flow
Ah, tunashukuru.
Karibuni sana Masanja Wali Nyama.
vizuri kama unachukia boni
Asante.
Najua natamani kipindi chenu kingekuwa kinazungumzia mapishi.
Mapishi.
Niwaambie vile ukitaka kuitoa pilau Jumapili amazing unachanganya nini na nini. Lakini hata hivyo au vipi?
Sio ambao utatupa tips kidogo. Yeah.
Basi hamna shaka, umetisha sana mwanangu.
Inaruhusiwa.
Sasa dogo, njoo usimame hapa.
Kama nilivyokuambia, tulikuwa mwanzoni tumemvamia Masanja sehemu yake ya biashara. Nilikuwa nimepotea kidogo, lakini nikapapata. This guy is very funny. So tupo hapa leo tutashare naye experience mbili tatu ambazo yeye atatuambia. First nataka share na sisi kuhusiana na mambo ya chakula ambacho ndio biashara yake for now. Baada ya hapo tutashare kidogo experience yake na magari, toka ameanza kuendesha magari mpaka sasa hivi amepata ajali, nini kimemkumba, changamoto barabarani, kila kitu yani atatuelezea. Masanja, karibu kwenye 5 Gear.
Naam. Thank you so much ladies and gentlemen, vagosha na vanki mangwane. Kama ambavyo kamrembo kamekwambia, ni kwamba nianze tu kujitambulisha majina yangu. Siku za Jumapili na wakati wa ibada wananiitaga Emmanuel Mgaya mwanawane. Yaani jina la Emmanuel ni jina ambalo sikujipendea. Yaani wakati tu akili inakomaa nasikia watu wanaita Ima, Ima, ndio nikajua kumbe naitwa Ima. Ni wazazi tu waliamua niitwe hivyo, lakini majukumu yalivyoanza mwanawane ndio likaongezeka lingine la Masanja Mkandamizaji Pushe Rizado Sterling Mazi Wangi Mangi Shedu. Mwanawane, hilo ndio liliongezeka kwenye majukumu. So namshukuru Mungu sana kuweza kupata ugeni wa binti huyu ambaye ukimwangalia tu kwa afya yake unajua ni binti ambaye nyumbani kwao nyama zinaadimika, maziwa yanaadimika, mambo ya siagi, masoseji, yani unajua kabisa. Na mabinti wenye mili kama hiyo unajua ni wale watu wanakunywaga tu maji twa moto tu, unaelewa eh? Vimaji maji vya moto nini. Kwa hiyo kuoa binti kama huyu, vijana mnisikilize kwa makini, kuoa binti kama huyu inasaidia sana kwenye mambo ya budget, unanielewa eh? Sio unaoa mwanawane kadada kanakula kila kitu, lakini hawa kuna vitu no. Katika kutengeneza kamwili kake na nini nini.
Naomba nielezee Masanja ni nani na Emmanuel ni nani kwenye maisha.
Si ni mimi?
Ni wewe, lakini wewe unaishi kwenye upande mbili.
Aha, kweli.
Upande wa Masanja, kuna upande wa Emmanuel.
Emmanuel, okay, ngoja niseme hivi. Masanja na Emmanuel ukitoa tofauti ya majina, ukirudi kwenye mwili ni huyo huyo mmoja. Wakati unafanya kazi za Masanja, Emmanuel umeuweka hivi pembeni, alafu na wakati ufanye za Emmanuel Masanja umeweka pembeni. Sasa kuna watu zote wanazichanganyaga tu kwa wakati mmoja au wanaitumia tu ya Masanja pote pote. Kwa hiyo kuna wakati hata ukimwambia tu Bwana Yesu asifiwe, unakuta mtu anakuangalia kuanzia miguu na huyu vipi huyu, hii katokea wapi? Unaelewa? Kwa hiyo changamoto ya kwanza unayokutana nayo ni vile watu kutoamini, like huyu jamaa hivi kweli kaokoka huyu?
Watu wanakuona hauko serious.
Huyu kweli mchungaji huyu, unaelewa? So kwa sababu Emmanuel huwa anafanya vitu vya kimungu, hata watu wasipoelewa wala haibadilishi chochote. Alafu ukiokoka ni wokovu, ni wa kwako wewe na Mungu, wala sio na mwanadamu. Uzuri wake nakaa kwangu, kitoka nyumbani kwangu naenda kazini kwangu, najirudia tena nyumbani kwangu. Yaani sikai kwa mtu. Kwa hiyo sina haja hata kujibembeleza kwa mtu. Anataka kuamini fresh, atake anatembea, wala hamna shida. Lakini yote na yote tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wanaelewa, watu wanabadilika, wanampa Yesu maisha yao kupitia injili inayoifanya mtaani, na mwisho wa siku sifa na utukufu tunazirudisha kwa Bwana.
Experience yako kwenye magari.
Experience yangu kwenye magari kwa ukweli kabisa niseme tu kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa sababu gari ya kwanza kabisa kuanza kuimiliki, ilikuwa ni Toyota Starlet old model, ambayo hapa pa dereva hapa pale ambapo tunawekaga miguu palikuwa lile bati la chini lishaisha. Kwa hiyo kile kikapeti kile tunawekaga cha kukanyagia kile ndio kilikuwa kama kinazuia kuona ardhi na ndani ya gari. Kwa hiyo kuna wakati hivi umekitungua kigari Alafu kile kidude kinacheza, ukichungulia chini unaiona lami na unajua zile. Kwa hiyo ndio kalikuwa ka Starlet ka kwanza. Nikatoka hapo nikapanda nikaingia kwenye kakorola. Unajua zile Corolla eh? Kaingia kwenye kakorola keupe, na kakorola ndio kalikuwa sasa ndio kakalikali, kwa sababu aliyeniuzia gari niuzia tu kwa kunisaidia. Nikamwinulia hivi kiatu nikasema, bro, ungeangalia sole ya viatu ilivyochakaa na nini. Akasema, unaitaka eh? Hamna shida. Ah, wewe hiyo gari sisi tutakuachia. Kwa hiyo nakumbuka hiyo gari nililipaga milioni hizi 2 nikapata kikorola. Yaani mimi kwenye original comedy mle, mimi ndio wa kwanza kumiliki kigari kizuri zuri. Hicho kikorola. Alafu akafuatiaga nani Mpoki, Mwarabu wa Dubai. Kaja akafuatia Mpoki pale kwenye chombo. Yaani mle ndani wanajua. Yaani ile kwenye kale kachombo mimi ndio nilianzisha. Akafuatia Mpoki mwanawe akakaa. Akajaga yule wakuvanga. Wakuvanga ndio alituzidigi gia kwa sababu yeye yake alienda kuchukua yadi. Kwa hiyo sisi tumeunganisha za mkononi mkononi, mjamaa kaendaga yadi, kwa hiyo akatupita. Kwa hiyo ni kwaga siku zote na kama kwenye maisha ya kawaida unajua unatamani vitu vizuri. Kila mtu anatamani vitu vizuri, sio? Nalima huko mpunga huko mwanawane, nikarudi majarubani, piga majaruba ya kufa mtu. Nikapataga hela mwanawane. Hapo akili yangu inawaza gari nzuri, gari nzuri. Nilipopataga hela nakumbuka kabisa, nikajaga kwa mara ya kwanza nikanunua kitu kinaitwa Harrier. Harrier.
Ukaingia yadi na wewe.
Eh, tena hiyo nimenunua pale Mikumi, pale Mikumi. Nikaambia kufunga tu kwa sababu yeye alinunua kagari ka watoto. Unajua vile vigari vile vya watoto watoto wanaoanza maisha eh. Hicho mwana nikajaga nikapiga kitu cha Harrier. Yaani sasa wakati nimezoea, unajua ukiwa umezoea kuendesha vigari vibovu bovu, alafu umepata sasa kitu cha kutoka Japan. Yaani ukigusa ile accelerator, unaona mpaka nikarudi nikamuuliza yule ayadi nikasema, bwana umeniuzia gari mbovu. Akasema kwa nini sasa? Yaani ni kama inaruka, yaani ukigusa hivi ile. Ndio nikaanza kuona utamu kwa kweli wa gari za juu. Kwa hiyo kutoka hapo nikabadilisha badilisha gari kadhaa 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 kadhaa. Sikumbukagi hata ni ngapi nishapitaga kwenye hayo maisha. Kwa hiyo nishapita kwenye gari nyingi tu. Namshukuru Mungu. Gari yangu nimeandika Masanja 1. Unaelewa kwa nini Masanja 1? Kwa sababu naamini kuna Masanja 2 iko yadi, 3, 4 iko kiwandani, 5 bado ndio vyuma vyake vinafuliwa. Yani unaelewa eh? Kwa hiyo kuna hayo manamba yanakuja.
Kitu gani ambacho kishakukuta ambacho hutakisahau na kilikuaibisha pengineo ama hakikuaibisha? Labda ulishiwa mafuta ama tairi lilizingua.
Okay. Kitu ambacho nakumbuka kiliwahi kutokea na ninamwamini Mungu hakitajirudia ni wakati nina hiyo gari hiyo Starlet. Unaelewa Starlet ilikuwa ni zile gari ambazo zinatumia injector pump engine yake, utakuwa unaelewa eh? Injector pump. Sasa ikikata wese ili uje umimine na iwake ni lazima uchukue petroli nyingine unaiweka, unaongeza kunyonya mdomoni unapulizia pale kwenye hivi hivi, alafu ndio ipige iwake, unajua zile. Sasa nakumbuka hapa ambapo amebomolewa pale, ukiwa ile down ile ya kutokea Kinondoni ile kuja hivi Magomeni pale kwenye kile kidauni mwanawane, hii kinavyoshuka kule, mi plan zangu nasema ikifika gap kwa ndio nitaweka mafuta ya 3,000 kwa sababu unajua nazungumza wakati kistari tukiweka 3,000 si anasogea, na huo wakati unajua Mungu alikuwa hajafungua milango mingi sana. Kwa hiyo nikawa najua nikifika gap kwa pale juu nitaweka wese. Kumbe mawazo yangu yalikuwa tofauti bwana na ile Starlet. Wese nikakatia huku mkwajuni. Kwa hiyo kigoma kilivyofika pale chini kabisa pale kikazima. Kilivyozima sasa muziki wa kukiwasha kile kigari. Kwa hiyo nikatoka na kile kigari nikaenda kule kuchukua wese la 3,000. Nikaja nalo, kumbe la 3,000 ukija ulimimine kwenye ile tenki halifiki kwenye zile nani. Kwa hiyo nikamimina, alafu nikabakisha tu tudogo twa kuweka mdomoni twa kupulizia pale kwenye kinani kinjector pump ili iwake. Huwezi kuamini. Yaani siku ile nilinuka petroli mwili mzima kwa sababu vile vya 3,000 havikufanya kazi. Alafu kumbuka nishakunywa petroli katika kupulizia na haijatosha. Jamaa anasema yani hayo hayajafika kabisa kwenye nani, kwenye pipe sijui, kaongeze mengine. Alafu hela hapo sina. Kaongeze mengine. Sasa watu wakishakwambia hivi alafu wanakujua massage inabidi hauwezi kusema jamani sina hela. Unaambia fresh basi naomba kidumu mara moja hivi nini nani. Masaa 4. Yaani kwa sababu nikafika pale nikasogea pale juu ndio naanza kumpigia Wakuvanga, mwana huko wapi? Yaani kitu kimekata hapa na sina hela. Na Wakuvanga ananiambia hapa mwanangu subiri, kama uko njia hiyo mimi natokea Karume nakuja tutakutana. Akakutana sijui na jamu sijui nini nini nini. Masaa 4 nimekaa nanuka petroli. Alafu watu wanakujua kama Masanja. Alafu unajua hauna namna, unaelewa, ya kuweza kujificha useme wasikujue. Toka nilitoka ule wakati sijawahi kuwa na gari ya kizamani. Kwa hiyo gari zote unajua za kisasa zinakwambia tu kabisa kwamba gari ulionayo, kwa mfano gari kama hii inakwambia kabisa una kilomita ngapi za kutembea mpaka ya mafuta yaishi.